Yeah, so guys, kwa taarifa inayojiri kutoka Tanzania ni kwamba Samia Suluhu has been declared kuwa mshindi na amepewa certificate ya kushinda hiyo presidency election.
Kukabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Now, yeye ameshinda, but raia walikuwa wanafikiria kitu kama hii.
Mimi nitaandamana ili nchi yetu ichukuliwe na jeshi.
So raia walikuwa wanataka wanajeshi wachukue uongozi, sio Mama Samia ama Tundu Lissu. Like hawataki mtu yote achukue kando na raia, kando na wanajeshi. Sasa swali ni je, jeshi wenyewe wako ready ama wanawekea mzigo wenyewe hawataki?
Jeshi letu liweze kuchukua nchi haraka sana, haraka sana, na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kulazimisha kwenda mbele.
Stick to the channel nikupeleke na mtaratara ni kuonyesha kwa nini wanajeshi wako tayari kuchukua hii uongozi na kwa nini raia wanataka Samia Suluhu atoke na atoke kabisa, licha ya kuwa amekuwa declared kama mshindi wa hiyo elections, but lazima raia wasikizwe, si ndio? So maandamano imekuwa Tanzania since date 29. Date 29 October, hiyo ndio ilikuwa siku rasmi ya Watanzania kupiga kura kufanya general election ambayo ilikuwa inajumulisha kutoka kwa presidency mpaka kwa MCAs. Sijui kama huko kuna MCA ama, so ilikuwa inatoka chini hadi juu. Sawa sawa. Now kwa hizi kura zingine ya MCAs, ya governors, ya MPs, ya Senate, ya masenators wote iko sawa. Hapo hivyo iko sawa kabisa. Shida ilikuwa ni hapa ambapo walikuwa wanataka Samia out. Una get? So hapo kwa kujicompete, kwa kujishindanisha yeye mwenyewe, sababu Samia Suluhu obviously lazima kukuwe na competitor, si ndio? Lazima kuna kuangana msee mwenye mnataka kushindana na yeye, akikushinda ni sawa. Ukishinda ni sawa, si ndio? So hao watu ambao walikuwa at least wako na nguvu kumshinda, the major ones ambao walikuwa na usemi wenye walikuwa watamletea shida, kulikuwa na ile ni kama walikuwa na blockage fulani. So hao kupigiwa kura ilikuwa ngumu, na ndio maana date 29 ile siku ambayo watu walikuwa wanaenda kupiga kura, ilifaa watu wapige kura, watu waliamua sasa hiyo siku watu wataandamana. Now the reason ya kuandamana ni kwamba hizo chama zenye watu walikuwa wanataka kupigia kura, watu wao hawakukua, like kama sasa Tundu Lissu alikuwa amefungiwa, unaona? So ndio maana watu wakaanza maandamano hiyo siku. So leo ni day 5 ya maandamano. Leo ni day 5 ya maandamano. Hii siku ambayo Samia amekuwa declared na amepewa certificate ya kuonyeshana kwamba ameshinda, licha ya kuwa vita nini, maharibifu ya mali, okay, uharibifu wa mali, protest kila mahali, watu wamekufa. So far 700 lives hivyo tu ndio imeenda.
Zaidi ya watu 700 wamepoteza maisha yao kutokana na maandamano yanayoendelea Tanzania. Hii ni kulingana na msemaji mmoja wa chama kikuu cha upinzani Chadema aliyenukuliwa na kituo cha habari AFP News. Kituo cha habari cha BBC pia kinasema kwamba mwanadiplomasia mmoja anasema kwamba kuna evidence kwamba zaidi ya watu 500 wameweza kupoteza maisha yao. Kulingana na BBC, mfanyikazi mmoja katika mojawapo ya hospitali kubwa zaidi Dar es Salaam amedokeza ya kwamba wameanza kuzidiwa na idadi ya majeruhi na watu walioaga dunia.
Polisi, raia, hivyo ndio wameenda, unaona? Lakini so chama like committee ambayo inasimamia uchaguzi Tanzania wameamua Mama Samia ndiye ameshinda na ameshinda 98%.
Na Dr. Samia Suluhu Hassan wa CCM amepata kura 31,913,866 sawa na asilimia 97..
.66. Hivyo kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 41 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 45 kidogo cha 9 na 10 cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 57 ndogo ya 4C ya kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025, na mtangaza Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
98, 98, 92%. So inamaanisha mwenye anamfuata ako na kura kidogo sana. Inamaanisha kwa hiyo 98% inamaanisha watu wa Mama Samia Suluhu ndio walipiga kura, lakini kwa hawa watu wengine hawakupiga kura. So hata hiyo 2% yenye huyu ako nayo ama ni 8% iwezi kumsaidia kwa sababu the high percentage ni ya Mama Samia Suluhu na imesemekana ni yeye ameshinda. So mbona wanajeshi wako tayari na wako ready kuchukua uongozi? Now kuna huyu captain anajiita captain, kuna huyu captain ambaye anataka ambaye ako ready, ambaye ako ready na alisema vizuri sana yeye afadhali jeshi ichukue hii uongozi. Kwa nini? Kwa sababu raia wanawaangalia hao. Unaona?
Kwa majina naitwa Captain Tesha, afisa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kikosi cha Saki, kwa maana kwamba ni shule ya anga ya kijeshi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kunipa uhai na afya mpaka muda huu ambapo nazungumza nanyi Watanzania wenzangu, nikiwa na maumivu makubwa sana moyoni juu ya haya yanaendelea katika nchi yetu. Nimejaribu kutafakari sana mpaka muda mwingine kufikia kumshirikisha Mungu kwamba nikiwa naiona hatari kubwa sana ambayo ipo mbele yetu kama taifa. Haikuwa rahisi hata kidogo kwangu mpaka leo hii Watanzania kuniona nikiwa mbele yenu naongea haya mambo, haikuwa rahisi kwa sababu nazijua taratibu zetu za kijeshi jinsi zilivyokuwa ngumu, hasa kwa mambo kama haya. Haikuwa rahisi hata kidogo kutafakari mpaka kuamua kufanya hiki. Kwa maana hiyo sasa, nikiwa naifahamu hatari hiyo iliyopo mbele yangu juu ya hichi ninachokifanya kwenye utaratibu wetu, desturi zetu, pia katika mambo mengine, sitojali hizo hatari kwa namna yoyote. Sitomwogopa mtu yoyote, ila heshima kwa wakuu wangu itabaki pale pale. Hivyo basi, nimeweza kuandika barua kwenda kwa wakuu wangu wa kazi, kwa maana kwamba CDF na wengine, kuwaeleza kwamba siridhishwi kabisa kwa yanayoendelea nchini na naiona hatari kubwa sana sana katika taifa letu. Hivyo basi ni vema kama jeshi kuchukua hatua haraka sana kabla hatujachelewa, kwa kuwa imani pekee iliyobaki kwa Watanzania ni jeshi lao, japo muda mwingine wanasiasa wanajaribu kuliingiza jeshi letu kwenye mambo ya siasa, kulitumia ili iweze kufanikisha mambo yao, lakini tumebaki kuwa imara na bado tunaendelea kuaminika na Watanzania. Hivyo basi, kwa kuona hilo na kuona hali ambayo ipo kwa sasa, sehemu pekee na imani pekee ya Watanzania ni kwenye jeshi lao. Hivyo nashauri jeshi letu liweze kuchukua nchi haraka sana, haraka sana, na kuweza kuweka mambo sawa kuliko kuendelea kulazimisha kwenda mbele, hasa katika hili swala la uchaguzi. Baada ya kufanya hivyo, liweze kuwasikiliza wananchi.
Now Mama Samia baada ya hiyo, Mama Samia alisema hivi. Mama Samia alisema yeye ako tayari kufanya kazi na mpinzani, lakini kama handshake. Unaona? Yeye ako tayari kufanya handshake. Handshake inamaanisha hata yeye bado, yani unajua yeye alisema kabla wafanye kabla waende kwa elections.
Kujenga nchi mimi sichagui. Nikimwona mpinzani amekaa vizuri, ana mwelekeo, namweka kwenye serikali yangu, twende tukajenge nchi, kwa sababu hakuna pahali pamesema baada ya uchaguzi chama kilichoshinda peke yake ndio kitajenga nchi. Hapana, tumesema Watanzania tutajenga nchi. So Mtanzania yoyote mwenye ideology yoyote ya kisiasa, kama ni mzuri, anaweza kudeliver na kuleta yale ambayo wananchi wanataka, mi namtumia tu, namuingiza kwenye system zangu, twende, namtumia.
Akasema yeye ako tayari kufanya kazi na mpinzani yoyote. Inamaanisha yeye hopes zake bado zilikuwa, yani kukuwa president hiyo bado ilikuwa iko ndani yake. Si ati alikuwa na hofu ya kushindwa ama kushinda. Alikuwa anajua 100% mimi nimeshinda. So kama kutakuwa na vurugu, mimi niko tayari kuwork na mtu yoyote. Unajua handshake inakujanga kama wasee wako na kuna vurugu. Oh, si tunataka huyu na wewe unataka huyu. Unaona? So hivyo ndio ilikuwa. So akasema yeye ata work na mtu yoyote mwenye okay, ataleta faida zozote kwa serikali. But raia wameamua hawataki Samia Suluhu. Wanataka jeshi. Unaona? Wanataka jeshi. One, walikuwa wanataka hizo chama zingine kwanza zikue. Hiyo ndio ilikuwa. Alafu sasa tu wameamua hata hii wacha tu jeshi ambayo iko saidia wananchi ichukue. Sawa sawa. Okay, the same same thing ilifanyika Burkina Faso. So wanaamua, wamesema kitu yenye itafanyika Tanzania afadhali kitu yenye ilifanyika Burkina Faso afadhali ifanyike pia Tanzania, kwa sababu Burkina Faso alichukua uongozi wakati Ibrahim Traore alichukua uongozi. Burkina Faso wameendelea sana. In fact kuna maendeleo mingi sana Burkina Faso kushinda venye president wao alikuwa. So wanaamini amri jeshi kuwa akichukua, captain akichukua, huyu mwenye anashinda, huyu captain akichukua, so inamaanisha wanaamini huyu captain akichukua uongozi kila kitu itakuwa sawa, like kutakuwa na amani, kutakuwa na hiyo tu ndio itawapatia peace.
Mimi nitaandamana ili nchi yetu ichukuliwe na jeshi, ila siandamani nchi yangu achukue Tundu Lissu au achukue mtu wowote. Hii nchi inatakiwa iwe kama ya Burkina Faso, inatakiwa tutawaliwe na kijana. Nadhani tumeelewana vijana, eh? Tunaandamana nchi ichukuliwe na jeshi, hatuandamani kwa ajili ya CUF wala Chadema.
Guys, kama unavyotusikia hapa ni vijana wa Tanzania. Mbunge wetu wa Tarime Vijijini John Heche alikuwa amekamatwa Kenya katika custom muda ambao alikuwa anavuka kwenda katika mazishi ya.
But for now she has been declared na ameshapewa certificate. Once mtu amepewa certificate ya kuonyeshana ameshinda, hakuna kitu kingine, ni kungojea kuona, ni kungojea wapange siku ya sherehe sasa ya kumwapisha tena sasa kama president rasmi. Unaona, juu saa hii tu amechukua certificate, so ni kungoja ile siku ya kuapisha apewe uongozi rasmi. Na usisahau bado maandamano inaendelea. The same same thing ilifanyika Cameroon, na ndio maana Cameroon bado kulikuwa kumenuka vibaya sana. So stick to the channel, bado subscribe, ni kupeleke na mtaratara, ni kuonyesha ni nini nafaa kufanyika, updates kila wakati. Hapa ndo home. Adios.